Yes, alright. Karibu sana na hii ni Fim Online, kama kawa tunakupa habari kuhusu mastaa wako ambao unawapenda. Sasa ishu kubwa ambayo inazungumzwa right now ni kuhusu Diamondplatnumz Simba all the way kutoka hapa Tanzania, baada ya kwenda kushiriki katika tunzo za CAF, na tumeona kwamba Diamondplatnumz akigiwa priority ya kuwa ni msanii ambaye mkubwa kutoka hapa Tanzania ama Afrika kushiriki bana katika tunzo hizi ambazo zinawajumuisha mastaa wengi wa Afrika akiwemo Davido, Rema, Wizkid na baadhi ya mastaa, na Diamond akiwa moja kati ya top artist ambao wameweza kupata nafasi hii. Sasa kikubwa ambacho kinafanyika pale Morocco ni kwamba baadhi ya mastaa ambao wameshiriki hususan katika ile backstage, na tumeona kwamba Diamondplatnumz akiwa ni msanii ambaye amegiwa heshima. Sasa kikubwa ambacho kimeweza kumpa heshima ama kumtambulisha Diamondplatnumz ni wimbo wake bana wa Komasava. Ni wimbo ambao right now guys umekuwa ni bang ambayo imefanya poa sana kwenye mitandao, na wapo ambao walizungumza kwamba ulikuwa ni wimbo ambao ungeweza kumtambulisha Diamondplatnumz katika tunzo za Grammy, lakini imekuwa sivyo, na Diamondplatnumz akatupwa katika hizi tunzo za Grammy, na ulikuwa ni mwaka ambao baadhi ya mashabiki wengi wa Diamondplatnumz barani Afrika walisema kwamba huenda kwa ni time ya Diamondplatnumz kuileta tunzo ya Grammy barani Afrika na wimbo wake wa Komasava. Lakini pia tumeona kwamba bado wimbo wa Komasava umekuwa ni open gates kwa Diamondplatnumz kuweza kufungua ile milango, na tunzo hizi za CAF zimemuona Diamondplatnumz na ushawishi wa ngoma yake ya Komasava, na ukaamua bana uweze kumuita, na mastaa wengi wakimpongeza, mastaa kutoka ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika wakiwa wamesherekea na kuona ule ukubwa wa Diamondplatnumz. Ukiangalia katika backstage mastaa wengi pale Morocco wameweza kumpa thumbs up Diamondplatnumz kama ni moja kati ya biggest artist kutoka hapa Afrika. Sasa wapo ambao wanajiuliza kwamba ni kiasi gani cha fedha ambacho kalipwa msanii Diamondplatnumz katika show hizi. Ni kwamba amevuta mkwanja wa pesa shilingi milioni 600 za Kitanzania. Azuno kwamba matamasha haya ya mpira waga yanalipa pesa nyingi kwa wasanii, lakini kwa upande wa Davido amevuta pesa za Kitanzania bilioni 1. You know what it is guys, ni show ambazo Diamondplatnumz anazidi kuzisogelea na kupenetrate katika hizi level za kimataifa. So guys, niambie hapo chini katika comment section kwamba muonaje na je, heshima ambayo ameweza kuipata Diamondplatnumz baada ya kuweza kushiriki katika tunzo hizi kubwa barani Afrika. Kuna mastaa kama vile kina Sadio Mane na baadhi ya mastaa wengine wakubwa kina Aubameyang kutoka hapa barani Afrika wakishiriki katika tunzo hizi za mwaka 2024. So guys, bye bye.